Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Heaven Glory Tv.z, napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku ya leo tena imempendeza Mungu tuweze kupata mafundisho ya Mungu kama nilivyowaahidi katika kipindi kilichopita ya kwamba leo tutakuwa na somo linalozungumzia roho tatu ambazo shetani anazitumia. Lakini katika somo hilo kuna vipengele. Nitaanza kuzungumzia kipengele kimoja ambacho kinasema njia anayoitumia shetani wakati huu. Tunajua ziko njia nyingi ambazo shetani anazitumia na watu wengi wamejikuta wanapotea. Watu wengi wamejikuta wanaamini nguvu za giza na wakizani kwamba ni Mungu. Na wamekuwekwa watumishi mbalimbali ambao adui amekwisha kuwapandikiza katika ulimwengu huu, na ni wengi sana, wapo wengi wengi wengi, na kuwatambua hivi hivi ni vigumu, ya kuhitaji mpaka uwe na macho ya roho uweze kuwaona. Na kwa njia hiyo shetani amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuteka ulimwengu, kuyateka makanisa na kuteka Wakristo wengi, yamkini hata walio wateule wa Mungu nao amekwisha kuwateka, maana maandiko yamesema wazi. Sasa nataka nikueleze njia anayoitumia shetani wakati huu ni njia ipi. Hivyo nataka tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 13 ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 13. Nitasoma tu hapo neno la Mungu jinsi linavyosema ili uweze kuona na kuelewa ya kwamba wakati tulio nao, je, shetani anatumia njia zipi ili iweze kuwa vyepesi kwako kugundua na kufahamu. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Anasema Yohana akaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi. Maana yake akipanda kutoka katika nchi, huyu ni mnyama aliyekuwa kuzimu, akapanda juu ya uso wa nchi. Lile shimo lilipofunuka, yule mnyama akapanda kutoka katika nchi. Elewa, katika nchi. Naye alikuwa na pembe mbili. Maana yake utawala, pembe ni nguvu ya utawala. Mfano wa mwanakondoo akanena kama joka. Ni mfano wa mwanakondoo lakini akanena kama joka. Nitakuja nikueleze mfano wa mwanakondoo ni mtu wa namna gani. Huyu aliye mfano wa mwanakondoo ni nani? Nitakueleza hapo baadaye. Lakini mstari wa 12 anasema, naye anatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Huyu mnyama mwenye mfano wa mwanakondoo, mwenye pembe mbili, ambaye ni mfano wa mwanakondoo, Biblia inasema baada ya kuja aliwafanya watu wote wakao juu ya uso wa nchi waweze kumwabudu na kumsujudia yule mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilionekana limepona. Mstari wa 13 unasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Umeona, anafanya ishara kubwa hata kufanya moto ushuke kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Kwa hiyo leo ukitazama, utaangalia, utakuta kuna manabii wanafanya miujiza mikubwa ya ajabu. Kuna nabii mmoja amewahi kuita moto ukashuka, moto ukashuka.
In a burn flame, ukashuka kwenye mkutano na watu wakahisi ni Mungu. Sikiliza haya mambo yako, Biblia imezungumza wazi, anasema mstari wa 13, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kufanya ishara kubwa hata kufanya moto ushuke juu ya nchi uje katika macho ya watu, uje mbele ya wanadamu, kwa sababu kitu anachokifahamu shetani ni kimoja, kwamba watu wengi wanahitaji ishara, ila hawahitaji neno la Mungu. Watu wengi wanahitaji kusikia wakitabiliwa, ila hawataki kumsikia Mungu. Wanahitaji kusikia nabii akitabiri, wanahitaji kusikia mchungaji akitabiri, wanahitaji kusikia mtume akitabiri, wanahitaji kusikia mwinjilisti akitabiri, lakini hawataki kusikia neno la Mungu, hawataki kumsikia Mungu anasema nini, hawataki kusikia Biblia inasema nini. Sasa baada ya shetani kuona gepu hilo, akatumia nafasi, akatake advantage kubwa kabisa kwa ajili sasa ya kutake over ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu walijikita bize kutafuta muujiza na kusikia nabii anasema nini. Hawakutaka kusikia Mungu anasema nini ama Biblia inasema nini. Hicho ndicho chanzo, na ndio maana nataka nikueleze, usitishwe na miujiza mikubwa inayofanywa na manabii wa sasa eh. Hata kama akishusha moto kutoka mbinguni, Biblia imesema huyo mnyama anayenena ni mfano wa mwanakondoo. Nakuja kueleza mfano wa mwanakondoo ni yupi, ndugu, uelewe mambo yako wazi, ili usije ukapotea. Maana Biblia imesema huku mbele tutaangalia, kuna sehemu amesema watapotea yamkini walio hata wateule wa Mungu, wengine hata wewe unaweza ukapotea. Sasa hii ni kukueleza na kufundisha ili uelewe mapema. Ni tahadhari kama tahadhari ambayo Yesu aliwaeleza wanafunzi wake mara kwa mara, aliwaambia jichungeni na chachu ya Mafarisayo, kwa sababu alijua tabia ya Mafarisayo ni wanafiki. Alijua ni watu wenye kusema jambo lakini wao hawalitekelezi, hawaliishi, ila ni watu wenye kufanya ghasia na dhihaka kubwa. Sasa huyu anatoa ishara. Ishara ni uwezo wa kufanya kitu kionekane, eh? Na Biblia inasema ishara kubwa, maana yake matendo makubwa ya kimiujiza, hata kushusha moto, maana yake kuziamuru mbingu ziachilie moto. Kwa hiyo kushusha moto sio ishu ya kwamba wewe ni nabii wa Mungu. Kuna jinsi ya kuelewa na kumtambua huyu ni nabii wa Mungu na huyu sio, kwa sababu Biblia ilisema kipengele kifupi sana, kwa matunda yao mtawatambua. Sasa nataka turudi kwenye kipengele hiki kwenye huu mstari wa kwanza ambapo anasema alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo akanena kama joka. Nataka nikueleze sasa huyu mfano wa mwanakondoo ni yupi? Mfano wa mwanakondoo, tunajua mwanakondoo kibiblia anatafasiriwa ni Yesu mtakatifu wa Mungu. Ule ni mnyenyekevu asiyetenda mabaya, ni mtu wa haki, eh? Huyu adui amejivika vazi kama mwanakondoo. Mfano wake manake ni mfano wa mtakatifu ambaye ni mtakatifu feki, mtakatifu wa uongo, eh? Ni mfano wa nabii, anaonekana kama nabii chukua Biblia, amevaa kola, ni mtumishi wa Mungu, kumbe nabii wa uongo amevaa vazi tu, eh? Ni wa mchungaji feki, ni mwalimu feki, Kristi feki. Matendo yake ni tofauti na kile anachokifundisha na anachokihubiri. Ukiangalia nyuma ya pazia unagundua kwamba kuna tatizo. Mathayo 7 mstari wa 15, Yesu amezungumza kitu kimoja kizuri wakati akiwa anawaambia wanafunzi. Hebu sikiliza Mathayo sura ya 7 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Just neno Imagine nabii, manake nabii ni mtu mwenye uwezo wa kufanya ishara na maajabu, watu wanapona, watu wanainuliwa, miujiza inaonekana. Anasema jihadharini na manabii wa uongo. Sasa hao manabii wa uongo utawatambuaje? Matendo yao wanaoyatenda yako nje na Biblia. Utaona tu tabia zao, maana tabia ya Mkristo wa kweli mtakatifu wa Mungu inajulikana kimujibu wa maandiko. Tabia ya mwanakondoo wa Mungu inajulikana kimujibu wa maandiko. Sasa ndio maana Yesu akatoa tahadhari. Ukumbuke kule Biblia imesema huyu mnyama alikuwa na uwezo wa kufanya ishara kubwa, hata kushusha moto kutoka mbinguni. Na ndio maana Yesu akawatahadharisha wanafunzi wake akasema, jihadharini na manabii wa uongo watakaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, yani wamevaa mavazi ya utakatifu, wamevaa mavazi ya utumishi wa kumtumikia Mungu, wamevaa mavazi ya kumuinua Mungu, wamevaa mavazi ya kumbariki Mungu, wamevaa mavazi ya Injili, mavazi ya utakatifu, mavazi ya maombi, lakini ni manabii wa uongo. Jihadharini na watu hao. Anasema kwa ndani ni mbwa mwitu wakali, ukiwapa nafasi wanakulalua vibaya, hawana huruma na wewe kabisa. Lakini Mathayo 24 mstari wa 24 bado Yesu akasema kitu kimoja. Tunaangalia hapa 24 24, Biblia inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yaani watatokea makristo wa uongo. Ndio maana nikasema huku mfano wa mwanakondoo, lakini akinena kama joka. Mtu anajiita ni mtakatifu, lakini matendo yake ni machafu, hayafai. Anajiita ni mchungaji, lakini ana matendo mabaya yasiyofaa. Ni mwizi, anatapeli watu. Watu wengi wametapeliwa kwa njia ya neno la Mungu. Wakaambiwa tuma fedha tuweze kukufanyia huduma ya maombi, na mtu akatuma fedha zake, lakini hakupokea chochote. Sasa sikiliza, Biblia imezungumza kwamba kwa maana watatokea makristo. Makristo maana yake ni pamoja na washirika, waumini wako watatokea, ambao ni mapandikizi ya adui shetani ndani ya kanisa. Alafu na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Ishara kubwa na maajabu, Biblia imezungumza wazi, ishara kubwa na maajabu maana yake ni vitu vya kushangaza ambazo ukiviona unasema yes, ni mtumishi wa Mungu, ukweli huyu ni mwana wa Mungu. Sasa ndio maana unakuta leo watu, leo dunia imejaa vitu vya ajabu ambavyo haviko. Utakuta mtu analishwa tishu za upako. Leo kuna nyasi za upako, kuna mchanga wa upako, kuna nywele za upako. Hebu mwana wa Mungu, rejea kwenye Biblia uangalie. Hakuna vitu kama hivyo. Hatukatai mafunuo, mafunuo ni sawa yako, lakini turejee kwenye msingi. Biblia ndiyo kioo, ndiyo usukani, ndiyo dereva anayetuongoza. Maana Biblia ilisema wazi, msiamini kila roho zinazokuja zikisema mimi nimetumwa, mimi ndiye. Hapana, Biblia inasema zijaribuni kwanza hizo roho, mzipime, mjue, je, zinatokana na Mungu wa mbinguni. Shida ya leo imetokea hapa. Twende Wathesalonike wa pili, ile sura ya pili na ule mstari wake mzuri kabisa, mstari wa 4. Nataka tusome hapo uelewe shida ilipoanzia. Kanisa kwa nini limekuwa katika hali hii? Shida imetokea hapa. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 4, Biblia inasema hivi: yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Unaona mtumishi wa Mungu? Je, uliwahi kulijua hilo? Uliwahi kuligundua hilo?
Yule mpingamizi, maana yake ni mpingamizi wa injili ya kweli, ni mpingamizi wa neno la Mungu, ni mpinga Kristo, eh? Ni huyu nabii wa uongo mwenye kutoa ishara kubwa na maajabu, ni huyu Mkristo wa uongo, ni huyu mchungaji wa uongo, ni huyu mwinjilisti feki, eh? Sikiliza, anasema hata yeye ameketi juu, ameketi katika hekalu la Mungu, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Yaani maana yake amejiinua nafsi yake na amekuwa na sauti katika neno linaloitwa ibada. Juu ya kila kitu kinachoitwa Mungu amekuwa na sauti. Nabii wa uongo anatabiria watu, nasema huu ni mwaka wa baraka, mwaka wa kuinuliwa. Korona ikaingia, dunia imelia, lakini nabii alisema ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa upako. Just imagine, tunaenda wapi huku? Angalia, usipotee. Biblia imezungumza wazi. Hapa ndipo adui alipoliingilia kanisa. Anasema, Biblia inaendelea kusema kwamba hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Manake adui ameketi katika hekalu la Mungu na anafanya miujiza, ishara na maajabu ya uongo na kuwadanganya watu ya kwamba mambo hayo yatokana na Mungu aliye hai. Ndio maana anasema ameketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake, manake miujiza, ishara, ajabu na sauti anazozitoa anaonesha kana kwamba kweli zinatokana na Mungu aliye hai, lakini hapana, ni mpingamizi. Huyu ndiye mpinga Kristo. Ni moja ya wajumbe ambao Biblia imezungumza kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11, yule mnyama aliyeinuka mfano wa mwanakondoo mwenye pembe mbili akinena kama joka. Ni mfano wa mwanakondoo, manake mfano wa mtakatifu tayari amekwisha kuingia na anafanya ishara kubwa na maajabu, hata kushusha moto kutoka mbinguni. Ndio tafasiri hii hapa, yeye akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu, manake anafanya mambo makubwa, ishara kubwa za ajabu, hata kuamuru mbingu ziachilie moto, na watu wakitazama wanasema yes, kama moto umeshuka kutoka mbinguni, huyu ni mtumishi wa Mungu. Hapana, usiadaike, ni adui. Biblia ilitahadharisha ni adui. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kwa kulielewa neno la Mungu, tulifahamu neno la Mungu. Maana ukisoma kitabu cha Hosea, Nabii Hosea sura ya 4 mstari wa 6, pale Mungu akazungumza akasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Oh, hebu angalia, taifa linaangamia, dunia inaangamia, nchi inaangamia, pengine hata wewe unaweza ukajikuta unaangamia kwa kukosa maarifa. Shida kubwa, Wakristo wengi wa leo hatutaki kusoma neno. Tunapenda vitu rahisi, tunapenda modern gospel, injili za kubarikiwa. Hatutaki kuambiwa, hatutaki kukemewa, hatutaki kuonywa, hatutaki kutahadharishwa. Sasa ujue unaishi kwa kujiandaa kuingia mbingu, kwenda mbinguni, kuingia mbingu. Lazima ujue taratibu za Mungu na kanuni za Mungu jinsi zilivyo. Ndio maana Yesu akazungumza wazi, jihadharini na hao watatokea, watakuja na watawadanganya mkini hata walio wateule wa Bwana. Sasa tatizo la watu wengi leo ni kwamba hamtaki kuamini ukweli wa neno la Mungu. Tukiwaambia ukweli mnasema kwamba oh, hawana la kusema, huyu nabii anasaidia maisha ya watu, nabii huyu watu kweli wanaenda wanafunguliwa. Tukatai, hata shetani hizo kazi anaweza akazifanya, anaweza akawafungua watu. Biblia imezungumza wazi, atatenda ishara na miujiza mikubwa. Kwa hiyo usihadaike kwa mambo hayo, hebu amini neno la Mungu. Nataka nikupeleke kwenye neno moja ambalo Biblia imezungumza wazi na utanielewa. Hebu nifuatilie vizuri, utaelewa. Hiki kitu kitakusaidia sana katika maisha yako ya kiroho. Neno la Mungu limezungumza wazi kwamba leo watu wengi hawataki kabisa, hawataki kuusikia ukweli wa Mungu, hawataki kuambiwa ukweli, hawataki kuona ukweli, bali wanataka kuamini miujiza. Na kumbukeni kwamba unapokuwa na tamaa na njaa ya miujiza feki, hiyo ndiyo shetani anatumia njia ya kukuataki maisha yako. Sasa Ni kwa sababu gani na ni kwa nini? Unajua Mungu ameachilia haya mambo yawepo. Sikiliza, ni kwa sababu hii. Wathesalonike wa pili ile sura ya pili mstari wa 11 na ule wa 12. Nataka tusome hapo uone na uelewe kwamba watu wanaokataa kweli, wanaokataa kusikiliza neno la Mungu, wanaokataa ukweli wa neno la Mungu, bali wamebaki kukimbilia miujiza, wamebaki kukimbilia, wakisikia nabii fulani amekuja huku wanakimbia, wanakimbia hata kuhatarisha maisha yao. Sikiliza, watu wanaomwelewa Mungu hawadaiki, kwa sababu muujiza uko katika neno la Mungu. Muujiza uko katika Mungu. Yesu Kristo uliye naye ndiye muujiza tosha. Hakuna muujiza mwingine tofauti na Yesu Kristo. Kikubwa ni kulielewa neno la Mungu. Ndio maana Hosea akasema watu wanaangamia, usiangamie. Soma neno la Mungu upate maarifa ya Mungu, hautaangamia. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 11, kuna kitu ambacho Mungu amekifanya kilicho kigumu kabisa, ameamua kukiruhusu kwa sababu ya watu kukataa neno lake. Sikiliza, Biblia inasema Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Yaani Mungu amewaletea nguvu ya upotevu wanadamu wa uamini uongo, kwa sababu Yesu Kristo ameleta injili iliyo ya kweli, wakakataa wakutaka kusikiliza, wakawa wanawasikiliza Mafarisayo na Masadukayo. Hivyo sasa ndio Biblia inazungumza sasa, kwa kukataa ukweli, kwa kukataa neno la Mungu, basi kwa sababu hiyo Mungu amewaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Mstari wa 12, mstari wa 12, sikiliza, anasema ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kwa wowote ambao hawakuamini ukweli wa neno la Mungu, hawakuamini Biblia, hawakuamini tunachowafundisha na tunachoeleza, usipoamini huu ukweli, Biblia imezungumza wazi, utahukumiwa kwa kutokuamini ukweli. Maana Mungu ameachilia nguvu ya upotevu ili upotee katika huo uongo, kwa sababu tunakueleza ukweli wa Mungu hautaki kusikia. Soma we mwenyewe Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 11 na wa 12, utaona. Kwa hiyo usikumbwe na jambo hili, kwa sababu Mungu kuachilia hii ni kwa sababu ameona watu wamekataa neno la Mungu, hawataki ukweli, wakiambiwa wanakimbilia miujiza, wanakimbilia mchanga wa upako, mara maji ya upako. Hatukatai ufunuo, ni kweli, hata tunaona hata Yesu alifanya miujiza mikubwa kwa mafunuo, ni sawa, lakini hakuna ufunuo uliodumu. Kila ufunuo una ukomo wake na una siri yake. Sasa kwa upotevu na uongo huo ambao watu wamewaamini kupitia manabii wa uongo na wamekwisha kuwashujudia na kuwakubali kabisa, na wanakataa neno la Mungu, wale watumishi wa Mungu wa kweli wakisimama kuhubiri Injili, wakiwaeleza ukweli, hawa watu wanawakataa. Kwa sababu hiyo Mungu ameachilia nguvu ya upotevu, ameachilia nguvu ya upotevu, wote waamini huo uongo ili wahukumiwe kwa sababu hii. Chanzo cha kusababisha Mungu aachilie nguvu ya upotevu ni kwa sababu anasema, kwa sababu wamekataa kuamini kweli. Wote ambao hawakuiamini kweli, nguvu ya uongo imeachiliwa juu yao ili waweze kuangamia, kwa sababu walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, hivyo ningependa kukushauri na kukusihi kama mtakatifu na mtu ambaye unatazamia kuingia mbinguni, uliyekubali kuingia mbinguni, hebu soma neno la Mungu ulielewe. Tuko katika wakati mbaya sana, ni wakati mgumu sana. Soma neno la Mungu, lielewe neno la Mungu ili uepukane na njia hii ambayo anaitumia shetani. Nimesema njia anayoitumia shetani wakati huu, manake ameingia kwenye neno la Mungu, ameingia kanisani, anatumia njia hii kurubuni watu. Soma neno la Mungu uelewe. Hatukatai miujiza, miujiza ya kimungu ipo. Tukipata wakati mzuri Nitakuja nikueleze miujiza ya kimungu ikoje na miujiza ipi ambayo si ya kimungu. Ukitazama unajua hakika hii si ya Mungu na hii miujiza ya namna hii ni ya Mungu. Ishara hizi ni za Mungu. Uponyaji wa namna hii ni wa kimungu na huu sio wa kimungu, huyu ni shetani kabisa. Lakini kwa leo ningependa tuishie hapo, tukomee hapo, na kipindi kinachofuata nitakueleza sasa roho tatu. Ziko roho tatu ambazo zinatumiwa na adui. Ziko roho tatu ambazo manabii wa uongo wanazitumia, makristo wa uongo wanazitumia, zinazotumiwa na waganga, roho zinazotumiwa na wachawi kuloga maisha ya watu. Waganga wanazozitumia na ndizo roho wanazozitumia manabii wa uongo kwa mujibu wa Biblia. Nitakuthibitishia na nitakuonesha na kukufundisha ili uelewe. Basi kwa kusema hayo, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mafundisho mengine yatakayokusaidia katika maisha yako ya kiroho, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa kusema hayo, nikutakie baraka na majifunzo mema ya neno la Mungu. Endelea kujifunza neno la Mungu. Ni kushauri kuwa mtu wa kujifunza, kuwa mtu wa kusoma neno la Mungu. Roho Mtakatifu ataachilia neema ya maarifa juu yako, wala hautakumbwa na wimbi hili ambalo Yesu alitahadharisha wanafunzi wake juu ya manabii wa uongo. Kwa hiyo na wewe ni mwanafunzi wa Yesu, na kukumbusha yale ambayo Yesu alisema ni tahadhari. Chukua tahadhari hii, itakusaidia. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie siku njema. Jiandae kufuatilia kipindi kingine kinachokuja, uzijue roho tatu zinazotumika duniani, roho zinazotumiwa na manabii wa uongo zinafanyaje kazi, roho zinazotumiwa na wachawi, zinazotumiwa na waganga zinafanyaje kazi. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie siku njema. Amen.